Watu wakiwa bado wanaendelea kufurahia show nzuri kweli ya Raha za Pwani, nimekutana na kijana mtanashati Muhandsome, naye yupo hapa kwa ajili ya kushuhudia Raha za Pwani. Nikwambia leo Raha za Pwani, mtazamaji wa A Digital, mambo sio ya mchezo. Mambo vipi?
Poa.
Nimekuona umependeza mwenyewe, umejivalisha au kuna mtu amekuvalisha?
Nimevalishwa.
Umevalishwa.
Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed. Ni mkazi wa Tanga ila nimekuja Dodoma kikazi tu.
Kwa hiyo umekuja Dodoma kikazi ukasema mimi siwezi kushindwa kuja kwenye Raha za Pwani.
Yes. Nikasema yani ni vitu adimu kwanza, alafu ni vitu vya asili. Mimi ni Mdigo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tangu ni mdogo tunaenda kwenye mikesha ya taarabu ya harusi. Ni vitu ambavyo navipenda na pia tuna ndugu zetu ambao ni waimbaji wa taarabu. Kwa hiyo na vitu navipenda. Hata mimi mwenyewe waga nakaa natunga biti za taarabu na napenda pia.
Aha. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia wanaume ni wachache ambao wenyewe mwanaume kutoka nyumbani kuja kushuhudia raha za taarabu kama hizi. Kwa hiyo wewe asili ya nyumbani ndio imekusababisha wewe kuja hapa.
Asili ya nyumbani na pia ni miziki ambayo napenda. Huwa mara nyingi wanapendaga, wanasemaga watu kwamba ukiwa unasikiza taarabu unakuhisi vibaya sijui nini, ila ni vitu ambavyo ni asilia. Siku zote yani mkataa kwao, wanasemaje, mtumwa.
Mtumwa.
Yes. Mimi huwaga napenda raha za pwani kwa sababu ni asili yangu.
Aha.
Ukiangalia ukanda wa pwani kama Tanga huwa ni asili, Zanzibar huwa ni asili, lakini mimi ni Mdigo na taarabu ni vitu vya asilia kabisa. Na pia huwaga siogopi kuonyesha uasilia wangu popote pale kwa kusikia maneno ya watu, mtu akwambia huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, hapana. Wewe angalia kitu gani una focus, alafu vitu vya asili vitabaki kwa asili tu.
Ni taarabu gani ambayo inakukosha kweli ukasema leo kwenye Raha za Pwani, maana nimekuona ukiwa unayadiga kweli kweli, sio mchezo. Kwa hiyo ni taarabu gani ambayo unaipenda? Maana sasa tunamuona Afua Suleiman akiwa anaendelea kutumbuiza.
Mimi kiufupi wa taarabu zote zile za zamani na huwaga nazipenda kwa sababu kwanza zinafundisha. Ukiangalia kama Bi Mwana wa Ali ana taarabu zake zote ukikaa chini zina nidhamu kwanza, zinafundisha pia maisha. Yani ana maneno ambayo yakiyaweka mule ukiyatafsiri unatakiwa uwe na uvumilivu. Hususan mengine yanahusiana na ndoa, mengine yanahusiana na maisha tu hiyo tunaopitia sisi binadamu. Huwa wanatunga miziki kwa kutufunza sisi vizazi, lakini wengine wanatafsiri vibaya. Ila miziki inatufunza, kama utasikiza zile beti za miziki kwamba taarabu waga yani wanatunga mtu mwenye heshima zake. Kabi Mwana wa Ali, Khadija Kopa ni wamama wale na wana familia. Kwa hiyo hawezi kutunga nyimbo ya matusi katika jamii, hapana. Ila atatunga nyimbo ambayo mtu mwenye akili akikaa akisikiliza anajua kabisa hapa nimepata funzo.
Pengine wewe ni beti gani ambayo inakukosha kweli kweli, utupe hata beti basi, kwa sababu umeshakuja katika Raha za Pwani bwana.
Kwenye taarabu ninazo nyingi, ila sana sana napendaga nani, kuna nyimbo ya Bibi Kidude aliimba sema ya laiti napenda pasikifani tofauti sisitiri moyoni.
Sikutili moyoni.
Ile pale naipenda kwa sababu ni nyimbo kwanza ina mahaba ndani yake. Alafu na Njiwa Peleka Salamu pia naipenda sana.
Aha,
Tangu ni mdogo ilikuwa naimbiwaga na mama, kwa hiyo naipenda mpaka sasa hivi.
umemtaja Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, pengine na yeye ni taarabu gani ambayo kwako wewe inakukosha kweli kweli?
Mimi kwanza pale nakubali bibi yangu yule anachamba kwanza. Akwambia kwa nini nini? Kwa nini nini tu? Mwanamke jeuri wake muibie mume.
Dawa yake muibie mume.
Yes, kwa hiyo kwamba una ujeuri utabiwa mume. Yes.
Umegusia hapo awali kwamba kuna baadhi ya watu ambao huwa wakimwona mwanaume anapenda taarabu ama anaimba taarabu, anamuona kama mtu ambaye labda yupo, au wengine wanasema ame left group ama ambaye ana mambo ya kike. Una kipi hasa cha kuambia ukiwa kama kijana ambaye umekaa katika asili ya taarabu na unaipenda taarabu na unaifuatilia taarabu na leo upo katika Raha za Pwani?
Mimi niseme tu mtu akisema kwamba ati huyu akipenda taarabu basi ameleft group ni uongo, kwa sababu ukiangalia katika jamii yetu sasa hivi utandawazi ni mwingi. Umeona? Huwezi kusema kwamba mwimba taarabu ameleft group, hapana. Ila wapo wengi mbona anafanya mambo hayo lakini si wapenzi wa taarabu. Na maana mimi nikipenda taarabu utaniambia mimi nimeleft group? Never. Lazima kuna sababu nyingine. Kwa hiyo mtu mchunguze, je, huyu anapenda taarabu ila utakuta ni mpambanaji na maisha yake. Kama mimi waga nikitoka kazini ni nyumbani. Nikifika nyumbani nyimbo ambazo naziweka ni taarabu na napumzika zangu kwa nimetulia nafanya mambo yangu. Pia hata kama nina mawazo nikiweka taarabu nakuta napoa. Yaani ni nyimbo ambazo nazipenda. Kile unachokipenda basi hebu kifanye, kitakusaidia.
Haya basi mimi nikuache uendelee kuenjoy Raha za Pwani.
Asante sana na tunashukuru pia kuileta Dodoma. Hongereni sana.
Asante sana msikilizaji, huyo ni kijana ambaye yeye yupo hapa katika Raha za Pwani akienjoy muziki wa taarab.